Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Mzigo unaanza kwa kutuonesha wapenzi wawili ambao wanapendana sana. Jennifer akiwa na mpenzi wake wa kuitwa Chazi. Yapata mwaka mmoja sasa wapo kwenye mahusiano. Na mchizi leo anaongea na mama yake na bi mkubwa anasema kesho anarudi kutoka USA. Akampanga bidada kwa mama yake anakuja na ana imani atampenda sana. Bi mkubwa akawa amefika mjini na akaletwa mpaka nyumbani. Akiwa anazungumza na kijana wake, anakuja Jennifer pale. Akatambulishwa kwa mama yake, akaambiwa ndio mwanamke ambaye anataka kumuoa. Bi mkubwa akafurahi sana kusikia kijana wake ana mpenzi tayari, yani hajamwangusha bado. Wakakumbatiana pale. Sasa wakawa wameenda kupata msosi na mama akafurahia sana chakula, akasifia sana chakula kitamu, yani bidada ni fundi sana wa jiko. Jane na Chazi wanapiga stori zao za hapa na pale kuhusu maisha yao na mipango mizima ya harusi. Bi mkubwa akaja akamchukua Chazi, akamuuliza kama ana uhakika anataka kumuoa Jeni au anamfahamu vizuri. Ila mchizi akamwambia ameishi na Jeni mwaka mzima, kwa hiyo anamfahamu vizuri, hivyo mama asiwe na wasiwasi na Jeni. Sasa mama mkwe na binti yake wanaelewana sana, yaani Jeni ni wife material, anamwandalia chakula mama yake na hata akitaka kufua anampanga aweze kufua wakati yeye yupo. Chazi alikuwa na furaha sana kuona mama na mkwewe wanaelewana na kupendana sana. Sasa Chazi na Jeni wamepoa zao wanaenjoy maisha. Ghafla mama anakuja na kumtaka Jeni aende akamsaidie kazi fulani, ni haraka sana. Mama, hauoni kama tupo katikati ya nini? Au kuna lolote naweza kukusaidia? Akasepa. Sasa mama alimchukua Jeni aje amsaidie kuchagua gauni kwa ajili ya harusi ya shoga yake kanisani huko. Kwa hiyo amchagulie rangi kati ya nyeusi na papo, na Jeni akampanga avaa hiyo ya papo. Kwa hiyo nivae hii. Hiyo. Harusi ni lini? Ah, miezi miwili mbele. Miezi miwili? Kwa niliamua tu nichague sasa hivi. Sawa, usijisahau sana huko, unatakiwa uje unichagulie viatu vya kuvaa pia. Mchizi akamfuata bi mkubwa na akampanga kuwa anatakiwa arudi nyumbani kwake kwa sababu anataka kupanga mipango ya harusi na mchumba wake. Hivyo atarudi baada ya harusi. Maana mama amekuwa anawaingilia sana kwenye privacy zao kila muda. Yaani kwa sababu ya mwanamke ambaye nimemchukua kama binti yangu, unataka mimi niondoke? Nimekulea wewe na dada yako kwa shida sana wakati baba yako amekufa. Leo unataka kunifukuza na hisi natelekezwa mimi. Basi mchizi alimuomba sana mamake asiongee maneno ya mwisho, habaki tu pale nyumbani. Jeni akawa amempanga mchizi anatakiwa muache mama asiondoke, ataondoka baada ya harusi kupita. Mida asubuhi mama analia sana, anadai mguu unamuuma vibaya na analia sana. Na mchizi akatoka kwenda kumuita daktari. Daktari alipokuja akamwambia kuwa anatakiwa apelekwe hospitali akapigwe x-ray, kila kitu kitakuwa sawa. Mama leo akamuuliza Jeni kuhusu maandalizi ya harusi, ila akampanga kila kitu kipo sawa, ila shida ni venue tu. Na hujaniambia, unajua wakati binti yangu anapata shida ya venue, mimi ndo nilimaliza hilo tatizo. Nimefanya biashara hapa Nigeria, hakuna nisipopajua, niachie mimi hilo swala, limeisha hilo. Jeni na bi mkubwa wana ukaribu sana, na hapa leo walikuwa wanapanga mipango ya harusi, venue nini, rangi na vitu kibao kuhusu harusi. Yaani bi mkubwa anataka mambo yaende kama alivyopangwa. Yuko hapa kuhakikisha mkwewe anakuwa na furaha. Upande wa pili Charles na Jeni ubalao linazidi kukolea. Leo Jeni anaenda kufuatilia mipango ya venue, ila bi mkubwa akampanga tayari ameshaweka mambo sawa na ukumbi umeshablokiwa kwa ajili yao. Hivyo asiwe na wasiwasi. Yuko Lagos kwa ajili yao, afanye mambo mengine tu. Hivyo amtumie pesa yeye, alafu atalipia ukumbi. Akamwomba ampeleke ndani bidada. Mida baadaye mchizi amerudi nyumbani akabonga na mama yake na mwisho akamuuliza Jeni yuko wapi. Ameenda kuonana na event planner, yani wale wanafanya mambo mazuri tena kwa bei rahisi. Bei rahisi mama, milioni 3. Milioni 3? Mbona mimi nimeongea nao akaniambia milioni 1 tu. Mchizi alilalamika sana kwa nini Jeni amuongopee milioni 3. Amemtumia pesa tayari. Mbona anamfanyia hivi? Mbona anampatia kila kitu? Kwa nini amuongopee? Ila bi mkubwa akampanga watulie tu, asijue kama wamegundua anawapiga na labda ana matatizo ya kifamilia ambayo anahofia kumwambia mchizi. Ndio maana akafanya vile, kwani hata yeye na dada yake walikuwa wanampiga wakati wakiwa shule. Alikuwa anajua kila kitu, ila alikuwa anakausha tu. Jeni aliporudi alikuwa na furaha sana, na mama naye alikuwa anamsapoti sana kuhusu harusi yao.
Leo mchizi amerudi, akaulizwa ameambiwa bei gani keki, akampanga kama milioni na nusu hivi. Bi mkubwa akampanga haifiki hiyo pesa. Mchizi akataka kumfata bidada, ila mama akampanga, ukitaka kumkamata mwizi unatakiwa kutulia na ufuate hatua zake taratibu, huku unakusanya ushahidi tu. Sasa mama akawa amepelekwa ndani, na Jeni alipofika pale kampanga mchizi kuwa inatakiwa milioni 12 kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki na kila kitu kuhusu harusi. Mchizi akaja kugundua sio milioni 12 ila ni milioni 8 tu. Aliwaka sana, kwa nini bidada yuko hivi? Na mama naye anashangaa namna hali ilivyo. Jeni akarudi na alipomsalimia mchizi ameuchuna kinoma. Mchizi akasepa. Akamuuliza mama nini kinaendelea, ila mama naye hana majibu. Akamfuata mchizi nje. Mchizi alimwakia sana kwa nini anamuibia na kumuongopea kuhusu mambo ya keki, mapambo na kila kitu. Wewe sio mwizi tu, wewe ni muigizaji pia. Chazi, siwezi kuvumilia upuuzi kama huo. Hakuna nilichokifanya. Na huyo anayekumezesha huu upuuzi ni nani? Usimuite mpuuzi. Ni mama yako sio? Nilijua tu. Sasa sikia, nimemalizana na wewe. Akamtupia pete na akachoma ndani. Akachukua kila kilicho chake akasepa. Mchizi analaumu tu kwa Jeni hakuwa tayari kuolewa na yeye. Ndio maana hata alikuwa anamuibia, alilalamika sana, ila ndo hivyo, chuma kimeng'oa nanga. Unaweza kuipata sokoni huko, yani ukiingia tu sokoni nyoka moja kwa moja, yani utaikuta hapo. Sasa mchizi akaingia ghafla chumbani kwa mama yake, na bi mkubwa akastuka, akaanza kutapatapa, akatafuta fimbo yake hapa. Na mchizi anagundua kuwa mama yake bana ni mzima wa afya, haumwi hata kidogo. Akampanga amwambie kwa nini alikuwa anawaigizia. Ulikuwa unataka kunifukuza nyumbani, kwa hiyo nilipanga mpango wa kufanya nibaki hapa. Wewe na dadako ndo watu pekee niliobaki nao. Dadako ameolewa na kwenda nje ya nchi, nikabaki na wewe hapa. Ndio maana hata sikukupeleka ukasome mbali, kwa sababu nataka kuwa na wewe tu. Kwa hiyo ndio ukaamua kumfukuza binti asiye na hatia humu ndani, ambaye alikuwa anakuonesha upendo, sio? Mchizi aliwaka sana, na mwisho akatoka nje. Alimpigia sana simu Jeni, ila haziokotwi. Huku nyumbani mama ni mwendo wa kuomba msamaha tu kwa kijana wake kwa kila alichomfanyia, ila mwamba acheki na bi mkubwa kabisa, anamuona snitch tu, amemkimbizia njiwa wake. Hata kula chakula hataki. Bi mkubwa anapambana sana, ila mchizi hataki kabisa kusikia, na mwisho bi mkubwa akabaki kujilaumu tu kwa alichokifanya kwa kijana wake. Anawaza kama atamsamehe au la. Sasa mama leo akawa amevimba hadi nyumbani kwa Jeni kuomba msamaha. Akampanga kila kitu na akamwambia kuwa hakuwahi kumpigia mtu yoyote simu kuhusu harusi yao. Alikuwa anaigiza tu, alimdanganya hata kuhusu mguu wake. Ila Jeni akadai amechelewa, suni ataondoka hapo mjini. Mama aliomba sana msamaha kwa Jeni, alilia sana kwa kuwa yeye ndio sababu ya kila kitu kutokea. Ila Jeni akasema hatuweza kubadili maamuzi yake. Mama aliporudi nyumbani, mchizi aliwaka sana kwa nini hakumwambia wakaenda pamoja. Mchizi akauliza wapi alipomuona, akachukua funguo akasepa hadi hotelini bidada ambapo anapoa. Mchizi hakuambulia kitu chochote, akarudi zake nyumbani usiku amechoka kinoma. Bi mkubwa akamsogelea pale, anamkata jicho bi mkubwa kinoma yani. Asubuhi mama ameandaa chakula, ila mchizi hataki kabisa kula. Na ghafla mlangoni anakutana na Jeni. Wakakumbatiana bana. Na bidada akampanga mchizi kuwa alitaka kuondoka, ila mama alimtumia picha zake. Akaona kuwa akiondoka zile picha zitamuumiza sana. Basi penzi likarudi tena. Mama akakusanya kila kilicho chake, anasepa anarudi nyumbani kwake. Hataki tena kubaki hapa. Anahisi aibu kwa kile ilichokifanya. Alijiahidi kama akirudi basi yeye ataondoka na kurudi kwake. Jeni akampanga mama pale ni nyumbani kwake, anakaribishwa wakati wowote ule, anaweza kuja akitaka. Na mama anaondoka na kuacha wapendana wao wawili waweze kuijenga ndoa yao. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa Mind Work. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kila mzigo mpya unapotoka. Mimi naitwa Majis Junior. Ciao. Till next.